Albakhilu baidun min Allah wa baidun min annas wa qaribun ila an-nar wa baidun min aljanna. Yani bakhili yuko mbali na Allah. Albakhil, bakhili yuko mbali na Allah. Baidun min almu'min min annas, yuko mbali na watu. Baidun min aljanna, yuko mbali na pepo. Qaribun ila an-nar, lakini yuko karibu na moto. Wasakhiyu, na mtu mwenye kutoa mali yake kwa ajili ya Allah, qaribun ila Allah, yuko karibu na Allah. Qaribun ila nnas, yuko karibu na watu. Qaribun ila aljanna, yuko karibu na pepo. Baidun minan nar, yuko mbali na moto. Sasa chagua mwenye katika sifa mbili hizi, unataka kuwa nani? Bakhili au sakhi? Sakhi yani ni mtu jawad. Aljawad ni mtu mtoaji, yuko karibu kwanza na Allah, alafu yuko karibu na watu. Ndio maana unaweza ukaona watu wanamlilia mtu tafikiri baba yao, kumbe tu alikuwa mkono wake masha Allah. Sasa wewe kesha kufa huyu, ule mshahara sijui itakuwaje na vitu kama hivyo. Lakini pia yuko karibu na pepo ya Allah, kwa sababu Allah anasema aljannatu dari walmalu mali, pepo ni nyumba yangu, na hela ni zangu, nimekupeni tu amana. Fashtaru dari bimali, basi inunueni nyumba yangu kwa kutumia hela zangu. Nimekupeni ni amana tu, kwa sababu mmekuja kutoka katika matumbo ya mama zenu, hamna chochote, hatumiliki, la namliku shay. Allah akatumilikisha. Famal malu wal ahluna illa wada'i'un wala budda min yawmin an turadda alwada'i. Hizi ni amana tumepewa na Allah. Kwa hiyo hapo katika aya ambayo tunaingia leo ni kemeo kubwa sana kwa watu wanaoitwa mabakhili. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wala wasidhani wale ambao wanafanya ubakhili kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu miongoni mwa fadhila zake. Fadhila zake yani ni mali yake, riziki zake. Kila alichokupa ni fadhila Mwenyezi Mungu na kinatoka kwake. Kama amekupa mali ni fadhila zake. Usiseme hizi mali bwana, mimi mwenyewe akili yangu. Nani aliyekupa akili? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukienda shamba ukiwa hodari wa kulima kweli kweli, ni nani aliyekupa mikono miwili ya kulima? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani aliyekuandalia mazingira ya oxygen na nini ukapata nguvu zote, facility zote, tools zote, nyenzo zote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuandalia mazingira hayo. Hata hilo jembe unalolimia si ni chuma? Chuma anasemaje Allah? Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u, tumekiteremsha chuma, kakiteremsha yeye. Kwa hiyo huna lako jambo, Mwenyezi Mungu ndo alokupa. Umekuja huna kitu, mweupe, huna kitu, kisha umemiliki, alokumilikisha ni Allah. Kwa kama ulikuwa na akili, ulikuwa na nguvu, ulikuwa na nini, ukapata mali, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndo nani? Ar-Razzaq. Allah anasema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo unapopata yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu ya lazima kama zaka, toa. Na kilichokusudiwa hapo hasa ubakhili ni mtu kufanya ubakhili na nguzo za Uislamu, mambo ya faradhi, mambo ya lazima kama zaka. Matajiri wote wanapaswa waisikilize hii aya na waifanyie kazi na waogope aqibatul bukhli ambao wako nayo, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwenye mali, miongoni mwa mambo yaliyokuwa karibu naye sana mwenye pesa tajiri ni ubakhili, kwa sababu siku zote unapochuma huwa unatarajia kile unachochuma kila siku kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka. Sasa ukianza mambo ya kutoatoa, Ina maana na kwa kile ulichokichuma unakipunguza. Sasa mwenye kuchuma huwa hataki lile, anataka kila mwezi kimezidi kile alichokiweka. Ndio maana ana kibubu chake kila wakati anakifungua na hesabu, ana akaunti yake kila wakati anataka kujua hesabu imepanda kiasi gani. Akipata hasara huyo anaweza hata akalia machozi, nini bwana, dola imeshuka ghafla au dola imepanda ghafla, analia machozi kwa sababu anatarajia kile alichokinunua kimpe faida, sio hasara, na akione kile anachokitafuta kinazidi kila siku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Sadaka bora ni ile sadaka inayotolewa wakati wewe ukiwa mzima wa afya, kisha ukiwa una ubakhili, yani una uzito wa kutoa, kisha ukawa unatarajia utajiri, kisha ukawa unaogopea ufukara.